Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Hali ya upatikanaji wa mafuta ya petroli manispaa ya Mpanda sio shwari kutokana na kuadimika kwa mafuta hayo, huku wafanyabiashara waendesha vyombo vya moto ikiwemo bajaji na pikipiki wakilalamika kuomba utatuzi wa changamoto hiyo. Mafuta ya petroli manispaa ya Mpanda yanapatikana katika kituo kimoja tu cha kampuni ya SERENIVA kilichopo kata ya Majengo manispaa hii, huku meneja wa kituo hicho Thomas Magabe amesema kuwa shida ya mafuta imetokana na wauzaji kutoa mafuta kidogo, huku wakilazimika kutoa oda mapema kwenye visima vya mafuta.
Shida kubwa ni uhaba wa petroli kwa Tanzania nzima, si kwa Mpanda tu, kwa sababu kuna sehemu zingine napo tukiwasiliana wanasema vituo vingi havina mafuta. Kwa hiyo kikubwa kwa yule anayebahatika kupata mafuta ni sana sana tuseme ni oda, kwa sababu kila kituo kina utaratibu wake. Kama meneja wa kituo unaangalia stoku zako zimekaa vipi. Ukiona balance hii imebaki kiasi fulani, unawahi kutoa oda kule ili wale wanao nani, kwa sababu na sisi tunakuta tumeajiriwa, lakini kuna watu wanafanya manunuzi ya mafuta wako huko Dar es Salaam. Kwa hiyo unawahi kutoa oda yako ili wafight kule, kwa sababu ni shida kuyapata kule hata Dar es Salaam. Kuna watu wanaitwa EWURA, kila mwanzoni mwa mwezi wanataja bei za mafuta na inakuwa ni kwa Tanzania nzima. Mpanda tunakuwa na bei zetu, Kigoma wana bei zao, tunabadilisha na hizo bei ndizo zinatumika mwezi mzima mpaka tena watakapotangaza bei zingine. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakuwa labda ana mafuta, sina uhakika, lakini kama kuna vituo vingine vitakuwa vina mafuta vina bana kuuza kwa sababu ya kutegemea bei, inakuwa labda sasa ni issue nyingine ambayo sio nzuri, kwa sababu inakuta si yani hawako katika ushindani wa kibiashara, ndio kama hivyo unavyoona sasa.
Nao wafanyabiashara wa vyombo vya moto hususan bajaji na pikipiki maarufu bodaboda ambao ndio waathirika zaidi, wamesema wanatumia muda mwingi kwenye foleni huku ikiwagharimu kibiashara na kupelekea hadi kupandisha bei ya kawaida ya usafiri tofauti na ilivyozoeleka.
Halo, ni Martin Ezekia Mbenya, ni mkazi wa hapa Mpanda Katavi. Kwa kweli ili swala la mafuta, aidha hii foleni unaiona yote hii ni toka asubuhi tuko hapa, na sio leo tu, ndani ya wiki nzima. Sheli napima hii, mali napima hii, mali napima hii kwa foleni. Alafu kiangalia msongamano tunaopata ni mkubwa, mpaka abiria naamua kupandishiwa bei, ambapo kiwango sio ilikuwa shilingi 1000, ilikuwa shilingi 500. Kutokana na hapa tunajipata tunakuja asubuhi saa 1, saa 2 huko hapa. Unatoka hapa saa 5, saa 6 au saa 7 au saa 8. Alafu na bosi hapa anahitaji hela yake. Sasa unajikuta wewe umefanyia kazi kutafuta mafuta, ukishapata kazi ya mafuta alafu huku wewe unit yako imesoma kwa bosi. Kwa hiyo sisi tunaadhirika kwenye swala la mafuta. Hatuelewi tutafanya nini, labda jini Tanzania nzima au ni hapa hapa tu Mpanda.
Lakini kero sisi tulionayo moja ni kubwa. Hii sheli haijapumzika katika huduma ya kutupa mafuta, haijapumzika kabisa, na ni moja tu inagawa mafuta. Na sheli jirani kama unavyoiona hii sheli ya Alieni na zinginezo za hapa mjini karibia zinafunga wiki tatu, tuseme hivyo, hazitoi mafuta. Sasa tunaulizwa katika sheli maskini ni hii hapa tulionayo hapa tunapozungumza tukiwa tumesimama hapa hapa, ni sheli moja maskini, lakini mafuta inatupa, inatoa wapi yenyewe? Kwamba wana nguvu wenyewe kutafuta mafuta kuliko hizi sheli nyingine. Una sisi ndio kero yetu moja, tunajiuliza hizi sheli zingine kwa nini hazigawi mafuta? Kwamba hazina mafuta. Na hii sheli tulionayo ambayo inatupa mafuta ambayo haipumui, mafuta inatoa wapi?
Kwa upande wake Amani Mahela, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara na mhasibu wa kamati ya baraza la ushauri la mkoa linalosimamia bidhaa zinazodhibitiwa na EWURA, amesema hali hiyo ya ufinyu wa mafuta imetokana na baadhi ya changamoto za usafiri kutokea njiani ikiwemo magari yanayosafirisha mafuta hayo kuharibika njiani, huku akisema hadi ifikapo kesho Agasti 4 tatizo hilo litakwisha.
Nimeongea na wamiliki wa vituo vya mafuta, petrol stations.
Ndiyo.
Wao wanasema mafuta kwanza yanayopatikana ya petroli ni kidogo, kwamba kwenye gari ambalo linabeba labda mafuta lita 70,000 unakuta petroli iko lita 14,000 au 15,000.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ni hali ya upatikanaji. Nimecheki na HGR wa Mwanza, lakini pia nimecheki na HGR Dar es Salaam. Wanasema bana, mgao wa mafuta kwa kweli foleni inakuwa ni kubwa.
Na jambo hilo limetokea baada ya gari iliyokuwa ikileta mafuta kwenye kituo cha GBP kuharibikia Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tumeashumu kwamba gari hili ingefika mapema wala foleni hii ya leo isingepatikana.
Ndio.
Lakini pia iko gari nyingine inatoka Mwanza baada ya kufika kuna breakdown ile. Kwa hiyo ikifika hiyo ya Mwanza na hii ikafika na ile ya Dodoma, gari ile ambayo imepata hitilafu kule Dodoma itakuwa imetengamaa tayari. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kuwaambia watu kwamba mafuta yapo, yatapatikana, isipokuwa kwa sababu ya barabara zetu, hata hiyo iliyokuwa inakuja kutoka Mwanza ingekuwa imeshafika. Kuanzia kesho naamini mafuta yatakuwepo, kwa sababu hicho kituo cha Site hapo kina gari nyingine ambayo inatoka Mwanza leo, sasa hivi iko njiani inaleta mafuta.
Ndio.